As the family seeks to know the whereabouts of or seek answers on the disappearance of their son. And of course, he's going to be giving us more in our subsequent bulletins. Residents of Ongoya village in Upper Kakwajuok sub-location, Rachuonyo North, Homa Bay County, are grappling with a worsening monkey invasion that is now threatening food security. The primates have destroyed acres of farmland, consuming and damaging crops such as maize, potatoes and beans. Farmers are increasingly frustrated as their attempts to protect their food supply are being thwarted. Beyond farms, the monkeys have been raiding homes, stealing stored foods and harvested crops, leaving many households struggling to safeguard their livelihoods.
Huwezi kaa kwa amani kwa nyumba yako, ukiwacha chakula wanaingia wanakula yote. Sana sana hawaogopi wakina mama. Mimi kama mimi mwanaume, mimi ndio niko hapa nyumbani peke yangu. Nikitoka hivi tu wanaingia, mama wajali, wanaingia tu kwa nyumba wanachukua chakula. Ni shida kubwa.
Iko nyani tunatusumbua sana, hatuwezi lima, hatuwezi panda hata kitu kwa shamba. Kulima tuliwacha miaka 5 ile iliyopita, hatujalima na tukilima ndio hapo tunaweza pata chakula. Hata ukiwacha chakula wanakula yote mpaka unashindwa sasa we utafanya nini? Watoto naye wakiona wanakimbisha watoto.
We are really finding it very hard. We are requesting the KWS to come and help us. The other time we complained, but they telephoned us and really disturbed us. We even gave them the directions, but they never come. So we are appealing to the government, the county government and the Ministry of Wildlife to come and take away these monkeys.
Now, we are now taking a short commercial